Mchezo wa kuwania kufuzu Kombe la Dunia kuchezwa kesho ndani ya uwanja wa Amani Complex, ambapo unatarajia kuchezwa kati ya timu ya Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Zambia. Mwalimu wa timu ya Taifa Stars amesema wachezaji wapo vizuri hadi sasa. Kauli hiyo ameitoa alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari ndani ya ukumbi wa Amani, ambapo amesema wamejiandaa vyema mchezo huo wa Taifa Stars dhidi ya Zambia na wanaamini kubeba nafasi hiyo na wako tayari juu ya mchezo huo.
Wasili Zanzibar vizuri jana baada ya kutoka Dar es Salaam. Wachezaji wote wako vizuri kiakili, kimwili, na tulifanya section training vizuri jana jioni. Kwa hivyo mimi nafikiri tuko tayari kwa ajili ya mchezo. Tunajua tunakuja kucheza na Zambia. Ni mechi ambayo ni ya qualify World Cup kama ambavyo umesema, ni mechi moja ngumu. Always Zambia kucheza na Tanzania inakuwa ni mechi ngumu. Lakini kwa aina ya wachezaji ambao tunao kwa squad ya sasa hivi nafikiri tuko vizuri na wanaweza compete na mtu yoyote yule na pahali popote. Kwa hivyo mimi nafikiri itakuwa ni mechi moja nzuri ya kuhakikisha kwamba tunapata nafasi. Mimi naamini bado tuna nafasi katika best loser, tukicheza vizuri, tukipata matokeo. Kwa hivyo tuko vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho inshallah. Kwanza hii ni mechi nyingine, sio sitaki kuongelea mechi ambazo zilizopita. Hizi kuna dakika 90 nyingine kama ambapo nimesema, mechi ngumu. Tumejipanga kuhakikisha kwamba tunashinda. Swala la nafasi, timu yetu inatengeneza nafasi, inatengeneza nafasi sana. Hata mechi ambayo iliyopita tulitengeneza nafasi. Kwa hivyo ni kazi yetu kurudi kwenye uwanja kuhakikisha kwamba tunajaribu kuhakikisha kwamba tunazitumia zile nafasi ambazo tunazipata. So kwenye uwanja wa mazoezi tumepata time, nafikiri tumepata siku mbili za training pale, na jana tatu, na leo tuna siku moja nyingine. Ni kazi yetu kuhakikisha kwamba all the time tuna push wachezaji waweze kutumia nafasi. Kwa hivyo mimi naamini kwamba tutazitumia nafasi ambazo tutazipata. Swala la consistency bado lina kwenye kutumia nafasi linatupa tatizo, na sio kwa sisi tu, kwa timu nyingi, lakini ni kazi yetu kuhakikisha kwamba tuna push na kuweza kutumia zile nafasi ambazo tunazipata.
Swali jingine, karibu.
Naitwa Tumba Musa.
Naye mchezaji Bakari Mwamnyeto ameeleza kiupande wake kuhusu kujiandaa na mchezo huo.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, nadhani tushapokea yale ambayo tumewalimu mpaka sasa hivi. Nadhani kwetu sisi hakuna pressure wala hatufikirii sana, ni kesho tuweze kupata point 3 ukiwa hapa nyumbani. Nadhani Tanzania kesho watokee kwa wingi, waliokuwa Zanzibar na nje ya Zanzibar waje kwa kutusupport, na imani kesho nashua point 3 hapa nyumbani.
Kwa upande wa timu ya taifa ya Zambia nao walikuwa na haya ya kusema.
But we have a chance to be second place. For this, we need to win these two games against Tanzania and against Niger, and we will do our best. We don't think, we don't calculate after. So it's a part of the winning mentality. We did a good process in Zambia in the last 2.5 years. We qualified 2 times to Africa. We had, I don't like this word, but it was a little bit bad luck in the qualification to the World Cup. We wanted to qualify first time in the history of Zambia, but I'm sure if we continue this process, Zambia will qualify for sure. But for the moment, we have 2 tough games. We need to concentrate about these games, try to win, and then you can make any calculation that you want.
Team, the players, we always want to represent our country in the best way. And like the coach has said, we haven't had time to fully meet as a squad. We will obviously be full squad by today. But on behalf of the players, we are very much aware of the task that is at hand, and we are hungry to get back to winning ways. So I think on behalf of the players, we are very much ready and very much mentally prepared for this game.